Haleluya, wana wa Mungu, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana aliyekuja kufa kwa ajili yetu, na hivyo tulikufa pamoja naye, tukazikwa pamoja naye, tukafufuka pamoja naye, tukapaa pamoja naye, tumeketishwa pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Sema amen. Wana na binti za Kristo Yesu popote pale mlipo, ndani na nje ya nchi yangu ya Tanzania. Shalom, shalom. Mama zangu, baba zangu, kaka zangu, ndugu zangu katika Kristo, ambao tuko safari moja, safari iliyojaa changamoto, iliyojaa nyoka wenye sumu wakali, bila kumtazama mwana wa Adamu aliyeinuliwa juu ya nchi, hakuna wezaye kupona wala hakuna wezaye kuokoka. Ninasema asante kwa wale mnaoendelea kutuombea, wale mnaoendelea kusapoti kazi ya Bwana inaendelea mahali hapa, mnaendelea kusapoti ujenzi unaoendelea mahali hapa. Mungu wa mbinguni awabariki sana, wabariki sana. Hata mnaoendelea kupiga simu na kucomment na kuongea mambo ambayo yanatujenga. Na hivi leo nimekuja na somo hili ambalo nakushukuru mtumishi wa Mungu uliyenipigia simu huko uliko mama yangu, Mungu akubariki, kutokana na somo nilohubiri ambalo nilikuwa nimetoa, linaitwa Siri ya Ushindi Dhidi ya Nguvu za Giza. Mama yangu nilipigia simu ukiwa huko gaibuni, ukaniambia sasa kuna pointi ya pili niliongea ilikuwa inahusiana na badilisha maombi au badilisha namna yako ya kuomba. Pointi ya pili kunasema omba maombi mengi au badilisha namna yako ya kuomba. Sasa mtumishi wa Mungu kanipigia kusema yawezekana mimi au mwingine akawa ajui namna gani ya kubadilisha maombi, aombaje. Sasa tunaomba toa tena somo, toa mwongozo huo. Nikasema kwa neema ya Kristo nitatoa tena kufafanua zaidi pointi ya pili. Mungu wa mbinguni akubariki mamangu uliyefuatilia na kunikumbusha hili, na wengine ambao hamjapiga simu lakini mlitaka kujua vizuri namna ya kubadilisha maombi. Ninabadilishaje maombi? Ninaombaje maombi? Namna gani? Sasa tunamegeana kwa sehemu. Sisemi kwamba mimi nimefanikiwa sana, la hasha. Na mimi pia ninavyohubiri najihubiri mwenyewe na ninakaza pia mwendo kama wewe. Maadamu bado tuko duniani, uzima ungalipo ndani yetu, tuendelee kusonga mbele tukimtazama yeye ambaye alianzisha safari hii, aliyeanzisha imani hii, tukimtazama yeye aliyevumilia masumbufu, matukano, akazalau aibu. Akazalau aibu baada ya kuona furaha iliyoko mbele yake. Basi title ya leo, badilisha namna ya kuomba. Badilisha namna ya kuomba kwako, ambayo ilikuwa ni hoja ya pili katika somo lililopita, siri ya kushinda nguvu za giza. Ndugu mpendwa, Mungu akubariki sana. Unajua watu wengi tunaomba na huwa ni ngumu sana kwa wainjilisti, watumishi, wachungaji pale ambapo wanawatwika watu mizigo, omba, omba, Mungu akusaidie, omba, omba, ili hali mtu ameomba sana na hajaona majibu na anaendelea kuomba, afu namwambia omba. Na ndio maana mpaka leo kuna watu wamekata tamaa ya kuomba, hawaombi tena. Unapomwambia omba, anasema sasa naombaje? Sasa nimeomba miaka 10 Mungu hajanijibu. Mtumishi mwingine kakome anasema, mtumishi, nimeomba sana jambo fulani na nimetoa sadaka sana lakini hakuna kitu. Hebu subiri nikwambie, kuna namna ya kufurukuta pale na pale, hapa na pale. Yaani ni kama wafanyabiashara wanavyoleta biashara hiyo, analeta hiyo, analeta hii. Sasa hebu fatana nami. Mungu akubariki sana. Amen. Pointi ya kwanza, badilisha namna ya kuomba kwako. Pointi ya kwanza, tafuta maarifa ya jambo unalopitia. Watu wengi sana wakishaona hey, changamoto imewapata, wanaingia kuomba. Hey, baba, baba, itoke, ishindwe, si nini. Umejua namna ya kushughulikia tatizo hilo nalo.
Tafuta maarifa ya tatizo ulilonalo. Haleluya! Yaani unatafuta namna ya kuomba kwenye hilo tatizo ulilonalo. Namba mbili, namna ya kulikabili hilo tatizo ulilonalo. Namba tatu, namna ya kutoka kwenye hicho kifungo. Hosea 4:6 Biblia inasema kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ni kweli unaomba, je, una maarifa hicho kitu unachokiombea? Una maarifa? Haleluya! Hushindi hiyo vita kwa sababu huna maarifa. Sio kwamba uombi, unaomba ila huna maarifa ya hicho kitu unachokiombea. Hilo tatizo unalopitia hauna maarifa nayo. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo lazima utafute maarifa. Mfano usipopata maarifa, nataka nikwambie utashindwa. Kuna mtumishi wa Mungu tulipata ushuhuda wa ambao ulitoa mtumishi wa Mungu Aston Adam Mbaya kuhusiana na ndoto, unafanya tendo la ndoa ndotoni. Tukaona yule mwinjilisti ambaye alienda jehanamu ya moto kwa sababu ya ndoto za kufanya nini? Kwa sababu ya ndoto za ngono. Haleluya. Alikuwa anamwendea mchungaji wake, mchungaji, naomba niombee, wanaomba wanaomba lakini ajirudia. Wanaomba wanaomba lakini ajirudia. Hatimaye alikufa akaenda wapi? Jehanamu ya moto. Unanielewa? Hakuwa na maarifa ya kuomba dhidi ya ile ndoto itoke. Kuna vitu vingine sio toka toka toka, unabidi utafute maarifa. Lakini tunamshukuru Mungu, mtumishi wa Mungu Aston Adam ambaye akaelezwa na Mungu kwamba kuna wakati mwingine hivyo vitu havitokage, ni kwa sababu amefunga agano, ametolewa mahali. Kwa hiyo ili aweze kutoka kwenye hicho kifungo inabidi achukue mahali, achukue fedha ambayo ni mahali, ampelekee mtumishi wa Mungu, na mtumishi wa Mungu atamuombea, na ufalme wangu, yani ufalme wa Mungu utatuma barua, hati ya talaka kwa ajili ya kumkomboa huyo mtu. Ashukuriwe Mungu, hayo ni maarifa. Kwa hiyo usipokuwa na maarifa utaanza kwamba toka pepo la uzinzi, inchubasi, chakubasi, toka toka toka, inajirudia. Unakaa wiki tatu ingine hiyo, toka toka toka, mimi sitaki kutamani wanawake, lakini nasema hiyo hapo imejirudia. Kwa nini? Hakuna maarifa. Hiyo ni point namba moja, tafuta maarifa. Sijui unapitia nini, unaangalia, je, napitia changamoto yangu ni ulevi, ni uzinzi, ni nini? Hiyo changamoto ulionayo, tafuta maarifa, alafu dili na hilo tatizo. Sema amen. Hoja ya pili, jua namna ya kurusha mishale. Jua namna ya kurusha mishale. Mungu akubariki mwana wa Mungu. Sema amen. Changamoto ya wapendwa wengi leo hii, hatujui namna ya kurusha mishale. Ninapokuhubiri hapa, namshukuru Mungu anapoendelea na mimi kunifundisha. Mimi mwenyewe ni kama wengi ambao hatujui kurusha mishale, lakini namshukuru Mungu saa hizi naanza kukua kutoka utukufu kwenda utukufu. Sema amen. Unakuta mtu anarusha mishale, yaani changamoto yake ni ulevi au changamoto yake ni uzinzi. Anapoingia kupambana na roho ya uzinzi ndani yake, anaanza napiga miungu yote ya mlima Kilimanjaro, narusha damu ya Yesu Kristo Tanzania nzima, Tanzania nzima, napiga mapepo Tanzania nzima, dunia nzima naikamata, napiga mapepo dunia nzima. Wewe unarushaje mishale kwa dunia nzima wakati tatizo lako ni roho ya uzinzi ambapo vita vyako viko ndani? Nakamata dunia nzima, napiga mishale. Rusha mishale. Ndio maana Mtume Paulo anasema si kama mtu apigae hewa, na piga ngumi vivyo hivyo. Piga ngumi vivyo hivyo, usipige hewa. Kuna watu wanapiga hewa. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Unakuta mtu anarusha mishale Tanzania nzima. Dunia yote anapiga mapepo. Changamoto yake ni uzinzi, ndoa. Ndoa ina changamoto, anapiga mapepo ya dunia nzima. Mapepo ya dunia nzima nayapiga, nayasambaratisha, naangusha mapepo ya dunia nzima. Changamoto yako ni ndoa. Lakini unapiga mapepo. Sio kwamba nafurahi, hapana. Unielewe jambo moja kwamba unajua wakati mwingine sisi walokole tunachekesha. Namna tunavyoomba tunachekesha. Na kanyaga mapepo ya dunia nzima yaondoke, kisa mume wako ni mlevi. Sema amen. Kwa hiyo makuta narusha mishale juu ya milima yote Kilimanjaro, Arumeru, narusha mishale, napiga miungu yote ya mlima Kilimanjaro, miungu yote ya Kenya. Mpaka miungu ya Kenya naipiga, mpaka miungu ya Brazil naipiga, miungu ya India. Sema amen.
Kwa hiyo wana wa Mungu tunapaswa kujua namna ya kurusha mishale, namna ya kupigana. Zaburi ya 144, ahimidiwe Mungu anayefundisha mikono yangu vita. Bwana anatufundisha vita, tujue namna ya kurusha mishale. Shetani hapendi ulijue hili na hapendi usikilize hii clip. Na unaposikiliza hii clip mtumie na mwingine. Watu wengi hawajui namna ya kurusha mishale. Sema amen. Hawajui namna ya kurusha mishale. Na ndio maana watu wengi wanajikuta kwenye matatizo mengi sana. Wakishamaliza maombi wanajikuta kwenye matatizo mengi sana. Kwa nini? Wameingiza kupigana vita ambavyo haviwahusu. Yaani wameenda kugusa hata pale ambapo hapana. Ndio ni kweli umeenda kupiga mpaka milima, miungu ya milima ya Kilimanjaro. Unafikiri itakuacha? Ndio maana ukishamaliza maombi matatizo chungu zima, huna raha. Unapigwa, unapigwa. Bwana na vita na vita kali, si unachokonoa. Vita sio yako, umeshaenda. Napiga miungu ya India. Miungu ya India imekufanya nini? Nikupe kidogo ushuhuda. Nilikuwa nasikiza ushuhuda wa Malkia wa Pwani. Malkia wa Pwani akawa anaeleza watu wake namna ya kupigana, namna ya kwenda nini ilikuwa ni mbinu dhidi ya kanisa. Mbinu dhidi ya kanisa. Kwa hiyo akawa anaeleza namna ambavyo wanatakiwa kwenda kushambulia kanisa. Akawa anaonyesha kwenye skrini, anasema mnaona watu mnaoona? Akasema wamegawanyika katika makundi matatu. Akawa anaeleza kuna kundi la kwanza ambao watu wanatembea wako uchi. Kundi la pili anasema wana nguo nyeupe, hawana ngao. Kundi la tatu wana nguo nyeupe na wana ngao. Akasema hili kundi la kwanza hili ni rahisi, hao ndio tutakaosherehekea, tutakunywa damu zetu zao kwa ajili ya ushindi wetu, tutaoa wakati wote. Kundi la pili hao anasema ni rahisi kuangusha, ni rahisi kufanya nini? Kuangusha. Kundi la tatu anasema msiwasogelee kiurahisi, wana ngao, ukiwasogelea unaungua. Kwa akawa anasema, akawa anawapa tahadhari kwamba hakikisha labda wametenda dhambi ndio ufanye nini? Ndio wasogelee. Umeona? Shetani anajua namna ya kupigana, very technical. Shetani hapigani pigani tu. Usifikiri shetani anakuja anamshambulia mwana wa Mungu, anatupa mshale pop pop pop. Anasubiri mpaka huyo atakapotenda dhambi. You know, Biblia inasema kwamba iweni na hekima. Iweni na hekima. Iweni na busara, si kama nyoka na werevu kama ua. Nyoka na busara. Shetani apigipigi tu. Usifikiri anarusha mishale kama walokole. Walokole tunarusha mishale mpaka na kuzimu tunaibomoa bomoa, tunaivunja vunja kuzimu. Sema amen. Ukikuta mlokole anapoomba, acha kabisa. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo lazima ujue namna ya kuomba. Lazima ujue namna ya kuomba na kurusha mishale. Usirushe mishale, bora unarusha. Kwa hiyo hata shetani haji kwa mtu aliyesimama na kurusha mishale kama mnavyodhani. Mawakala wanajua akirusha mishale wataungua. Kwa hiyo ili wamkamate, wanaanza kumpelekea atende dhambi. Atakapotenda dhambi ndipo anarusha mishale. Na mishale inampata kwa sababu amefungwa mlango. Sema amen. Kwa hiyo acha kupigana vita, bora vita. Ona unapigana bora kupigana. Ukisoma Yohana, kitabu cha Yohana sura ile ya 17. Ngoja nikusomee kitabu cha Yohana. Yohana sura ya 17. Yohana sura ya 17 na ule mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, mimi nawaombea hao, siuombei ulimwengu, bali hao ulionipa, kwa kuwa hao ni wako. Sikiliza, Yesu anasema siuombei ulimwengu, nawaombea hao. Lakini wewe unapotatua tatizo lako la uzinzi, roho ya uzinzi ndani, au ulevi au maskini, unapiga miungu yote. Paka miungu ya India, miungu ya Kameruni, miungu yote ya Marekani na ikamata na waseta seta, Freemason wote duniani. Sasa Freemason wote duniani wamefanya nini? Na kuuliza wamekufanya nini? Unapiga Freemason wote wa dunia, wamekufanya nini? Hiyo ndio vita yako. Na ndio maana unapigwa kwa sababu hujui namna ya kushindana na namna ya kupigana vita. Hujui. Kwa lazima ujue ninapigana kivipi. Unapigana kivipi? Haleluya. Lazima ujue, usipojua utapigana vitu usioifahamu. Usioifahamu. Lazima ujue napigana vita ya aina gani na ipi. Haleluya. Haleluya. Lazima ujue napigana vita aina gani. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Inaendelea. Tazama tena Kipengele cha pili. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.